Kauli hiyo ya JWTZ imetolewa Dar es Salaam na mnadhimu mkuu wa jeshi Venance Mabeyo dakika chache baada ya kufungua mafunzo maalum ya namna vikosi vya JWTZ vitakavyoweza kumkabili adui kwenye fukwe na visiwa vilivyoko ndani ya bahari.
Hali nadhani wote mnaifahamu. Kwanza tumekuwa tukikabiliana na uharamia baharini, tumekuwa tukikabiliana na uvuvi haramu, tumekuwa tukikabiliana vile vile na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Bado tuna ugaidi. Ugaidi, unaona wenzetu Somalia wanavyokabiliana na ugaidi, viashiria vyake vinaokuja vinaonekana kwetu, kwa majirani zetu wameshafika Kenya, hata kwetu kuna viashiria hivyo ambavyo lazima tukabiliane navyo kabla havijakomaa.
Mafunzo hayo ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 52 ya JWTZ yameshirikisha vikosi vya anga, nchi kavu na bahari, ikiwa ni pamoja na vikosi vya askari wa akiba yanayotarajiwa kufikia tamati Septemba 30 mwaka huu mjini Bagamoyo, ambapo amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini Tanzania ambaye pia ni Rais Dr. John Magufuli ndiye atakayehitimisha mafunzo hayo.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko imara wakati wote na limekuwa likionyesha umahiri wake ndani na nje ya nchi. Na kama utakumbuka, vyombo vya kimataifa limelisifia jeshi letu umahiri wake linapokuwa nje. Katika majeshi bora duniani, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania sasa hivi linashika namba ya 27.
Mkuu wa mafunzo kivita jeshini Meja Jenerali Isa Nasoro amesema mafunzo hayo ni muhimu katika kuwajengea uwezo wapiganaji wa JWTZ hasa katika kipindi hiki ambacho jeshi limekwisha kujiimarisha kivifaa, huku kaimu mkuu wa kamandi ya wanamaji akisema wako imara katika kulinda mipaka yote ya bahari na kuwataka Watanzania kutokuwa na hofu yoyote kwani wako salama.
Sasa mbali ya dhima hiyo ya jumla ya kusherekea, lakini lina nia ya kuwajengea uwezo maafisa na vijana wetu katika mazoezi kama haya, hasa hili tunalolifanya ambayo kwa Kiingereza tunaita amphibious landing. Kwa Kiswahili wanasema ni kutua kutoka baharini, kutoa nchi kavu, kutayarisha eneo kwa ajili ya majeshi makubwa kuingia.
Tunawahakikishia kwamba bahari yetu na maziwa yetu yako imara, na hizi changamoto ambazo mnaziona kwamba sasa hivi tuna utafiti wa gesi na mafuta na inabidi tujipange, na hivyo tumeshajipanga kuweza kupambana na changamoto ambazo zingejitokeza.
Hawa ni wapiganaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Maafisa hao wanasema kwamba wanashika nafasi ya 27 kwa ubora duniani, lakini kwa Afrika hapa wanasema kwamba vile vile hawana mpinzani. Najivunia kuwa katikati ya wapiganaji hawa wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Kutoka Navy Kigamboni, Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.